Moja kwa moja kutoka katika studio zetu za hapa Columbia, South Carolina. Mimi ni yule yule tu Dr. Patrick Ngula wa American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Kama unavyoona katika bana letu la leo, tunawaleteni tu taarifa hii ni kuhusiana na utumiaji vibaya wa silaha kali hapa Marekani, ambapo umesababisha vifo za zaidi ya watu 8 waliouawa kwa kupigwa risasi hapa Marekani katika siku ya Jumatano iliyotokea huko katika niseme tu jimbo la California. Kwa taarifa fupi tu ambayo tumeipata kutoka katika White House ambayo katika Habari Leo Swahili Villa Online TV katika Facebook yetu account tuna ambayo inazungumzia tu Rais Joe Biden wa Marekani amelitaka bunge la Congress la nchi hii hapa Marekani kuchukua hatua za kukomesha niseme tu janga la uhalifu wa silaha moto nchini hapa Marekani katika masaa machache tu baada ya kama nilivyogusia hapo mwanzo, zaidi ya Wamarekani 8 waliouawa kwa ufyatuaji wa kiholela wa risasi uliofanyika katika niseme tu katika jimbo la California, katika niseme tu kaunti ya Santa Clara ambayo ipo katika jimbo la hapa Marekani. Kwa hiyo basi, msemaji wa polisi wa California ambaye alisikika akiongelea kuhusiana na tukio hilo amezungumzia kwamba mmoja kati ya watu ambao alifyatua risasi hiyo alikuwa ni mfanyakazi wa shirika la usafirishaji lijulikanalo kama la Valley, ambaye vilevile naye aliuawa katika tukio hilo la kinyama wakati alivyokuwa akifanya tukio hilo. Kwa hivyo basi, ukiangalia tu katika siku au miezi michache iliyopita katika jimbo la Colorado kule katika niseme tu katika mji ujulikanao kama wa Boulder, vilevile kulikuwa kuna tukio jingine ambalo lilitokea, zaidi ya watu 10 waliuawa kwa kufyatua risasi kiholela na zaidi ya watu 10 maisha yao yalipotea. Kwa hiyo basi, katika mwendelezo huo wa utamaduni wa kutumia bunduki kiholela Marekani, tumeona kwamba Rais Joe Biden wa Marekani ameliomba Congress kupitisha sheria ambazo zitaweza kusitisha au kuweka ugumu wa upatikanaji wa silaha moto ambazo zinatumika kiholela na baadhi ya watu kama mlivyoona wakizidi kupoteza maisha yao. Kwa hiyo maelfu ya watu wanauawa na kujeruhiwa kila mwaka katika maeneo mbalimbali katika taifa hili kubwa la Marekani. Kwa mujibu wa ripoti rasmi iliyotolewa, inaonyesha kwamba kuna silaha moto zipatazo zaidi ya milioni 270 hadi milioni 300 mikononi mwa watu, ukiwa ni wastani niseme tu takriban silaha moja kwa kila raia wa nchi hii hapa Marekani. Kwa hiyo taarifa hii imetengenezwa na kutayarishwa na Swahili Villa Online TV kwa kushirikiana na American Swahili News kutoka katika studio zetu za hapa Columbia. Kwa hiyo basi usisahau kusubscribe, kushare video hii kwa watu mbalimbali ili kuelewa kinachoendelea. Lakini katika hali iliyokuwepo sasa hivi hapa Marekani, bendera zote zimeshushwa nusu mlingoti kuwapa heshima na kuwakumbuka wale wote waliopoteza maisha yao kuanzia katika mji wa Boulder kule katika jimbo la Colorado na vilevile katika kaunti ya Santa Clara ambayo iko katika jimbo la Marekani. Mimi ni yule yule tena Dr. Patrick Nigula kutoka katika studio zetu za Columbia, South Carolina, tukiwaletea taarifa hizi zihusianazo na ufyatuaji wa risasi kiholela ambao unafanyika na baadhi ya watu ambao wanatumia silaha vibaya na kuweza kuchukua maisha ya wananchi. Kwa hiyo narudisha matangazo haya katika upande wetu wa pili katika studio zetu zilizopo katika jiji la Washington DC hapa katika taifa hili kubwa hapa Marekani. Kwa hiyo asanteni sana kwa kutufuatilia na kutusikiliza. Usisahau tena kusubscribe, kushare American Swahili News pamoja vile vile na Swahili Villa Online.